Jina Mtakatifu Gaudence lilipendekezwa na askofu baada ya kwenda kumwambia askofu tumepata muumini ambaye alitupatia kiwanja cha kujenga kanisa, na sio kanisa tu, kwamba alitaka vitu vitatu. Alitaka vitu vitatu. Alitaka katika kiwanja hicho kuwe na nyumba ya ibada ili watu waweze kumsifu Mungu. Alafu pili, kuwe na huduma za jamii kama shule, hospitali na kadhalika. Kwa hiyo alikitoa kwa masharti hayo kwamba nikikitoa kiwanja hiki lazima kuwe na kanisa, lazima kuwe na shule kwa ajili ya huduma mbalimbali za jamii. Kwa lazima kuwe na hospitali, lazima kuwe na chuo cha ufundi kwa ajili ya kuwasaidia watu kimwili. Baada ya kutoa masharti hayo, basi askofu alikubali na hivyo wakakubali sasa kianze rasmi kigango hiki na kujenga kanisa ambalo mwanzoni alikuwa li kanisa tunalosalia ilikuwa ni kwenye banda lile majengo yale ya VETA. Wakaanza kusalia humo kama kigango, na pia wakajitahidi kufanya yale walioambiwa na mfadhili kuanzisha chuo cha ufundi pamoja na zahanati pamoja na sekondari. Kwa hiyo huyu alimfadhili aliyetupatia kiwanja hiki alikuwa anaitwa Gaudence Mkua, na kwa sababu ya ufadhili wake wakati wa kutambulisha rasmi kigango hiki kwa baba askofu, askofu akasema kwa sababu ya ukarimu wa huyu baba basi kipewe jina la Mtakatifu Gaudence.
Ukarimu wa Gaudence Mkua ni miongoni mwa sababu kubwa ya kanisa hilo kupewa jina la Mtakatifu Gaudence. Je, kwake Gaudence mwenyewe anazungumziaje hili?
Ni kweli kanisa la Makoka, parokia ya Makoka inaitwa jina la somo yangu Gaudence, Mtakatifu Gaudence. Ni kwamba mnamo kwenye miaka ya ujana wangu, kuanzia kwenye miaka ya 80 kule, nilijiunga na VIWAWA. Nilikuwa mwanachama wa VIWAWA kuanzia naishi nyumba Magomeni ya kupanga, na baadaye nilihamia kwenye nyumba yangu Ubungo Msewe. Nimekaa sana Ubungo Msewe. Wakati nikiwa Ubungo Msewe bado nilikuwa natumikia kwenye VIWAWA, nikachaguliwa kuwa mwenyekiti wa VIWAWA Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Na nilipochaguliwa kuwa mwenyekiti wa VIWAWA Jimbo Kuu la Dar es Salaam, nikawa tunaingia kwenye semina mbalimbali za VIWAWA na halmashauri ya walei. Kwenye mwaka wa 92 kama sikosea au 90, wakati tunaandaa kupokea jubilei ya miaka 2000 ya Kristo duniani au Kristo duniani, katika semina mwaka 92 kama sikosea, tukiwa Mbagala Spiritual Center, ilitokea swali moja alituuliza ule mtoa mada, unategemea kuingia mwaka 2000, utampa nini zawadi Mungu wewe kuwepo katika nyakati hizo? Kwa hiyo kwa kweli lile wazo liliniingia akilini mwangu.
Ni kweli wazo hili lilimuingia Gaudence akafanya maamuzi hayo. Martin Komba ni katibu wa kanda katika parokia hii na Francisca Daniel ni muumini wa kanisa hilo. Wao wamejifunza mengi kupitia Gaudence.
Tunajifunza kwake juu ya utoaji. Ni mtu ambaye anatoa kwa moyo na asiyependa kujitangaza, hapendi kujitangaza au hapendi kutoa kwa kutafuta sifa. Anatoa kama anamtolea Mungu. Kwa hiyo sisi kama wa kanisa Katoliki wa Kristo, tuseme wa Mtakatifu Gaudence, hata katika jimbo letu tunapopata watu kama namna hii, kweli ni sehemu ya uinjilishaji mkubwa sana kuwa na karama za namna hii.
Mkuu, ni kuambia ukweli, mimi ni jirani yangu kabisa, hana Hana ubaguzi wa kusema huyu labda nimsaidie huyu nimwache huyu. Pale anapohitaji msaada anasaidia. Mimi nimemuuguza mama yangu miaka 7 kwa hapa hapa, nimetoka naye huko nani Kibangu, nimekuja naye hapa, lakini yule baba yani akiwa anakuja kila mara kunitembelea mimi, hanijui kikamilifu.
Utoaji alofanya Gaudence ni baraka kutoka katika familia na ndugu zake mpaka kutimiza malengo yake ya kumtolea Mungu.
Vizuri na kufanya. Hakuna mtu hata mmoja katika familia yangu au katika jamii yangu aliyoniuliza kwa nini umetoa hii bure? Kwa nini umetoa bure? Hutaki hata hela kidogo? Hakuna, sio babangu, sio mamangu, wala sio jamii yangu yote ile inayotoka pale. Kila mtu alikuwa anafurahi tu kuona kwamba mmoja wa wanafamilia au mmoja wa jamii ya kwetu ametenda jambo hili jema. Tunamshukuru Mungu.
KUTOA ni moyo wala si utajiri kama tunavyojifunza katika familia ya Mkuwa. Padri Tarimo anazungumziaje swala la utoaji kiimani?
Fundishwe hasa somo la ukarimu wa utoaji, kwamba kutoa, wanasema kutoa ni moyo sio utajiri. Kwa hiyo inategemea na moyo wa mtu wa kutoa na jinsi alivyolelewa kuwa mkarimu. Wako watu wenye mashamba makubwa, lakini ukiwaomba hata kipande tu cha kuweka chekechea au kuweka kigango hawakubali. Wana tamaa ya fedha zaidi kuliko kutoa, kujitoa kwa Mungu. Kwa hiyo ni somo hili linatakiwa sasa waumini wafundishwe utoaji, na kwa sababu katika utoaji wao wanabarikiwa zaidi. Wale ambao wanajitoa kwa namna ya pekee basi wanapata baraka kwa Mungu, sababu ni kadiri tunavyotoa ndivyo Mwenyezi Mungu anavyobariki maisha yetu. Huyu baba haikupungua, hajapungukiwa chochote. Maisha yake yako vizuri na familia yake yako vizuri. Na anapoona parokia wanawaumini wanakuja wanawasali kwenye kiwanja ambacho angeweza akajipatia mamilioni, anaona fahari kwamba amewekeza kwa Mungu. Kwa hiyo kumbe ni swala la kufundisha waumini wawe na imani, na hasa katika somo la kutoa na kumtolea Mwenyezi Mungu. Kama nilivyosema kanisani, mtoaji wa kwanza ni Mwenyezi Mungu ambaye aliweza kumtoa mwanae wa pekee akamtoa kwetu. Ni ukarimu wa hali ya juu sana, mtoto pekee kumtoa. Sasa watu wakijifunza huo ukarimu wa Mwenyezi Mungu wanaweza wakaona kwamba kumbe ninapomtolea Mwenyezi Mungu ninapata baraka, sio kwamba napoteza. Wengi wanafikiri kwamba unapotoa unapoteza, kumbe hatupotezi, tunazidi kupata.
Wengi wanafikiri swala la utoaji linawahusu watu walio na mali nyingi pekee. Si kweli kama tunavyoshuhudia kwa familia ya Gaudence Mkuwa. Ni dhahiri kanisa hili limetoka mbali hadi kufikia hivi sasa. John Komba ni mwenyekiti wa parokia hiyo na Juma Ngota ni mzee wa eneo hilo. Wao wanaeleza maendeleo yaliyopatikana toka kuanzishwa kwa kanisa hilo.
Maendeleo ya taasisi ambazo zimeanzishwa hapa kanisani ni mazuri. Shule ya sekondari inaendelea vizuri, shule ya msingi inaendelea vizuri ambayo imeanza siku za karibuni, na VETA iliyoanza mwanzo kabisa.
Kwa sababu binadamu ni binadamu, anapofika mahala inabidi lazima awasaidie binadamu wenziwe. Naona bwana, fika hapa imewekwa shule, naona bwana, imewekwa kanisa, naona bwana, haya ikawekwa hospitali, ya kusaidia wananchi wa hapa. Tumekubaliana kuona huyu mtu mpaka anatuwekea hospitali, anatuwekea shule, naona bwana, tukubali, kawa tumefanikisha ni hivyo.
Lucas Munishi na Innocent Mushi ni vijana wa parokia hiyo na Francisca Daniel ni muumini wa kanisa hili. Wao wamejifunza mengi kupitia utoaji wa Gaudence. Swala hili kwao limewagusa mioyo yao na kutoa wito kwa waumini kujifunza kupitia familia hiyo.
Jamii nachoiasa au nawaasa wanaparokia zingine zote mfano wa kuigwa, yani wawe na upendo, na ukitoa Mungu anakurudishia mara 10 zaidi. Nikiwaambia sehemu ambayo ametoa mzee Mkuwa, sidhani kama ameshawahi kupungukiwa chochote.
Na wazee pia wajifunze kutoa zaidi ya kile ambacho wanafikiri, kwa sababu imefika mahali kwamba mtu akitoa labda akatoa kitu kidogo, mfano nichukulie mfano labda akatoa mchango shilingi 100,000, yeye akitoa shilingi 20,000 anaona ametoa zaidi kuliko wengine. Lakini kama Mungu anakubariki na una uwezo kuzidi wengine, ni vyema ukaweza kulimaliza lile jambo ambalo linakera wengine au linasumbua wengine ili kuweza kupata kujichotea baraka za baadaye.
Mimi nawaambia wenye uweza wa kujiweza, mkuu sio kama eti kwa sababu wanajiweza. Wengi wenye uwezo lakini hawafanyi hivyo. Na waomba wabadilike. Hata mfano labda iye mfano sisi wengine hatuna, lakini hicho tutakachokitoa nafikiri Mwenyezi Mungu anakipokea. Mwingine huna, lakini unatoa vile una kadri ya uwezo wako.
Ni mzee wa kuigwa. Mzee Gaudence ni mzee wa kuigwa sana, hasa kwa sisi vijana. Pia tunatakiwa tumuige hata katika kuacha alama. Tunaona kila mtu anamzungumzia kwa mambo mengi mazuri. Kwa vijana tuna kitu cha kujifunza kwake pia katika kujitoa katika kanisa.
Kupitia matoleo yaliyofanywa na familia hii ya Gaudence, familia hii inakiri malezi waliyopata kupitia mafundisho mbalimbali ya kiimani yaliyowawezesha kufikia hapa na kuendelea kupata baraka.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwa zawadi ya watoto waliotupatia, kwa sababu kila unapowajaribu kuwashirikisha kitu, unapowaelezea wanaelewa na wepesi kukubali. So wakisema bwana baba hapa tuachie, bwana sisi tutakuja kufanya hivi na hivi, hapana.
Unajua ni kama mito, kama mwito, jinsi mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kama unalelewa vizuri watoto wenu unawapeleka kwenye makundi ya vijana, watu wengine wanakataga kuwapeleka masema. Mimi pengine ningekuwa niko tu mtaani kwa ajili ya kunywa na kufanya furaha za duniani huko, pengine nisingeweza kuingiwa na mawazo kama haya. Na mimi kwa kanisa lilinilea mimi, kanisa kwa ujumla kwa Dar es Salaam, kanisa la Dar es Salaam ninaweza kusema kwamba limenilea toka ni mgali bado kijana, pamoja na kwamba nilikuwa nateleza hapa na pale tunaenda, lakini kila wakati nakimbilia kanisani, kuna semina, kuna nini, kuna hivi viwawa, hivi ndio nimepanda mpaka kuja kufanya hivi. Kwa hiyo naomba wazazi na vijana tujiunge kwenye vyama vya kitume. Tukijiunga kwenye vyama vya kitume tunapata faida nyingi. Sasa hivi nipo kwenye chama cha Moyo Mtakatifu wa Yesu. Sasa hivi ni mwanachama, baada ya kumaliza yeye nikaona ni chama gani kingine cha kujiunga, nikajiunga kwenye chama cha Moyo Mtakatifu wa Yesu. Kwa hiyo kwenye chama cha Moyo Mtakatifu wa Yesu ni chama kizuri. Ni chama kinatoa semina, kinatoa mafungo, kinatoa maelekezo mazuri ya maisha mazuri hapa duniani. Sote tunajua tunapita, hata tungekuwa na mali kiasi gani haisaidii. Lakini kumbe ni kikubwa tunataka kujitoa sadaka kwa ajili ya watu wengine.
Familia hii imekuwa ni mfano wa kuigwa katika jamii. Kwa hakika itaendelea kuwa mfano vizazi na vizazi.